Levels. Ukifeli kuplani, basi ujue umeplani kufeli wewe. Si tunakaa kule ambako mamako alikukataza kupita kwa sababu kuna wauni. Wauni si watu wazuri. Kaa kitaalamu. Tuko live na maisha, si ndio? Chad Hurley, Steve Chen pamoja na Jawed Karim. Hawa ni washikaji watatu ambao walisoma Indiana University, chuo kipo Marekani. Na hao ndio washikaji wa kwanza kabisa kuanzisha YouTube. Na video ya kwanza kabisa kuuploadiwa kwenye YouTube ilikuwa ni April 23 mwaka 2005, lakini YouTube ilikuja kuzinduliwa Februari 14 mwaka 2005 na ilianza kufanya kazi siku ya Jumatatu saa 3 na dakika 13 usiku. CEO Kizazi Jeuri, Jonijooo, that's my name. Highness Derrick behind the camera. Loki Nene, chafu sio poa. Sandy Temwa Sia. Leo kwenye Now You Know, Nice, Harmonize, straight outer WCB. Harmonize, inakuwaje bro? Uko poa? Nice, karibu sana kwenye Now You Know. Safi mzee, umewaka sana baba. Nyeupe chini. Unajaribu. Mimi waga naanzaga chini kwanza kwenye mguu. Nataka nijue wewe bei yako inakuaga mwisho shilingi ngapi kununuaga viatu?
It's depend kwa sababu inategemea nataka niende wapi, sababu sometimes navaa tu normal, naweza nikavaa tu hata sandals za 30,000, 40,000, lakini kuna najua kabisa kwamba nataka niende sehemu tukutane ndo na watu tofauti tofauti, kwa sababu msanii unapojitengeneza watu wanakuchukulia hivyo, so inategemea.
Okay. Kitu gani ambacho unakipenda sana ukiingia kwenye gari yako?
Air fresher kwenye gari, yeah, napenda the way gari yangu inanukia.
Okay, safi, nice. Kitu gani ambacho kikikosekana kwenye friji lako nyumbani unakosaga raha?
Red Bull. Red Bull inafanya misuli inakuwa iko inachangamsha mwili. So sometimes nakuwa nimechoka, nimetoka kurekodi labda usiku, alfajiri nikiamka, kwa sababu mimi sio mnywaji pombe, so nikiamka kabla hata ya chai na kunywa Red Bull, then baada ya muda napata breakfast na ingia gym na vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Kitu cha mwisho cha gharama kununua ilikuwa ni nini?
Ni gari yangu Audi
Ilikuwa kama ngapi?
milioni 60.
Okay. Safi. Ni kwa nini unaipenda sana hiyo gari?
Naipenda kwa sababu ni gari nzuri, alafu sitokagi nayo mara kwa mara, so inategemea kwa nenda sehemu husika, naweza nika
Okay. Nice. Umeweka wallpaper gani kwenye simu yako?
sijaweka wallpaper yote.
Kwa nini uweke wallpaper?
Sipendi tu.
Okay. Mpaka sasa hivi tunakutana, au sio? Wimbo wa mwisho kudownload kwenye simu yako ulikuwa ni upi?
Wimbo mwisho ku download kwenye simu yangu ulikuwa ni Unaibiwa ya Rayvanny. Yeah.
Okay. Kitu cha mwisho kuomba alafu ukanyimwa ilikuwa ni nini?
Mapenzi.
Mtoto wako wa kwanza utamuita jina gani?
Ibrahim.
Kwa nini Ibrahim?
Ibrahim ni jina la babu yangu ambaye wakati mimi nazaliwa aliweka ahadi kuwa atafanya maulidi kubwa sana. So wakati nazaliwa yeye akawa anaumwa. So nikawa nasubiria yeye mpaka apone apate afadhali ndo mimi niweze kunyolewa nywele. Sasa ikachukua kama miezi 6 hivi, kaenda mpaka kwenye miezi 8 nikawa na nywele tofauti hakubahatika kupona akafa moja kwa moja. So yeah, mwanangu nikizaa mtoto wa kiume nitamuita Ibrahim kwa sababu
Ndio. Una gari ngapi mpaka sasa hivi?
na gari 4.
Okay. Kauli gani ambazo hupendi kuzisikia kwa mpenzi wako?
Sipendi kusikia akizungumzia kuhusu swala la simu yangu kwa sababu mimi ni msanii afu kwenye simu yangu kuna vitu vingi sana. Yeah, kwa sababu vitu vingi kujaga tu automatic kwa sababu mpaka unajiuliza mtu namba yako anapata wapi. So vitu vingi kujaga tu automatic. So mpenzi wangu akicomplain kuhusu swala la simu yangu huwa na mind sana kwa sababu yani is no way, lazima iwe hivyo tu kwenye simu yangu ya.
Message gani ambazo ukitumiwa kwenye WhatsApp yako huwezi kujibu?
Eh bwana, ni aje Mnyamwezi tunaonana yani eh bwana, ni aje Mnyamwezi, kaza mwanangu. Sasa ni kaza nini wakati najua kwamba ninachokifanya ni
Okay. Watu aina gani ambao huwezi kuwafollow kwenye Instagram yako?
Strippers siwezi kuwa follow. Na sasa niki follow strippers nataka nini?
Kwa nini huwezi kufollow strippers?
Sasa siwezi, sijifunzi chochote.
Okay.
Yeah.
Msanii mmoja wa hip hop ambao unasikiliza sana ngoma zake.
Professor J.
Kwa nini Professor J?
Napenda the way na rap kwa sababu kaanza siku nyingi alafu bado still yuko tu vile vile. Ni Professor J mwaka 2010 mpaka leo ukimsikia mwaka 2007 ukimsikia leo ni yule yule bado mkali tu. Kwa sikizaga sana.
Sawa. Nice. Mademu aina gani ambao wakiomba lift kwenye gari yako huwezi kuwapa?
Kama ndio umekaa kabisa kwamba hapa fanya ufanyavyo, lakini mimi ukiniambia hata sasa hivi tuondoke niko tayari. Kwa siwezi yeah.
Okay. Vitu viwili ambavyo unavimiss ukiwa mbali na Diamond Platnumz.
Na mimi sikufanya kazi kwa bidii na utani.
Okay. Wasichana aina gani ambao huwezi kudate nao?
Wasichana ambao wana harakati. Yeah.
Ambao ndo wasichana?
Wanaharakati.
Wanaharakati.
Yaani kwamba mguu mbele mmoja, mguu yani mguu mpande, mguu kushoto.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kusingiziwa mimba?
No, hapana.
Haijawahi kutokea hiyo.
Yeah.
Utajisikiaje siku ukisingiziwa mimba?
Nitajisikia vizuri kwa sababu ni baraka za Mwenyezi Mungu. Sababu mtoto ni baraka. Lakini ikiwa kama siamini kuwa ni yangu, siwezi kukubali.
Okay. Kitu gani ambacho wanakufurahisha sana dada zetu wa Bongo hapa?
Wanajikubali, wanajipenda na hata mimi na feel proud na najivunia kuwa natoka Tanzania, nchi yenye wanawake wazuri sana kabisa.
Mademu wa aina gani ambao hupendi wawepo location kwako ukiwa una shoot video?
Mademu wanapenda kujisnap sana kwa sababu watavujisha video yangu.
Watakaje? Okay. Ukikumbuka Kariakoo, moment gani inakuja kwenye akili yako na kitu gani ambacho wewe unakimiss?
Kikweli si miss kitu, lakini najifunza tu kwamba kwenye maisha kuna vitu vingi unaweza ukapitia hichi na hichi na hichi, mwisho wa siku ukaja kufika sehemu ulipo.
Okay.
Yeah.
Ukutana na mwanzilishi wa Snapchat, utamshauri kitu gani abadilishe?
Kwa kweli mimi sifuatilii sana Snapchat kwa sababu na Snapchat kwenye simu yangu, lakini sasa hivi miezi mitatu sijapost chochote. So yani sipo addicted na Snapchat.
Kwa nini sasa? Okay. Ukitoa kadi ya benki, kitambulisho pamoja na pesa, kitu gani ambacho unapenda kutembea nacho kwenye wallet yako?
Headphones. Kwenye wallet au kwenye begi yako.
Kwenye wallet yako.
Mimi sitembeagi na wallet, natembeaga na begi kubwa kwa kuwa na vitu vyangu vingi kama headphones, nakuwa na modem ya wifi, nakuwa na chains, nakuwa na miwani mingi kwa sababu you never know, unaweza kuambia ufanye interview hapa, kama unatakiwa ubadilishe na vitu kama hivyo.
Okay. Kwa nini utembei na wallet?
No, sipendi tu wallet.
Haupendi. Nina zawadi nataka nikupe. Kofia imeandikwa King Kiba. Tupige picha. Uko fresh?
Siwezi kuzungumza kwa vitu.
Okay, katika video zako zote, video gani ambayo unapenda sana kuiangalia?
Matatizo.
Matatizo. Kwa nini?
Inanifanya niamini kwamba kwa sababu nilivyo shoot matatizo nimeigiza kama mimi ni Rajabu kabla sija Harmonize. So nikiwa naangalia nawaza kama miaka 5 iliyopita au miaka 4 iliyopita nilikuwa naishi hivyo. So yeah.
Okay. Sawa. Harmonize ni mtu gani?
Ni mtu poa tu
Okay. Utani gani ambao wewe hupendi kutaniwa kabisa?
ambao unafanana na kweli.
Msanii gani wa kibongo ukikuta missed call yake lazima umpigie muda huo huo?
Dully Sykes kwa sababu ana maneno sana.
Ana maneno sana. Okay, kitu gani ambacho si hatukijui kutoka kwa Harmonize?
Harmonize ni mtu mstaarabu, ni mpole, lakini pia ni mtu ambaye anaogopa kesho. Yeah, na hawezi kumdharau mtu yeyote.
Kuna karatasi liko pale jeupe, kuna maneno yameandikwa pale. Wewe ukiangalia kwa faster faster kwenye ile karatasi pale, jina gani ambao unaweza ukaliandika kupitia yale maneno pale? Okay, tuandikie pale.
SA.
Makapeni hapa. Sawa. Okay, that's nice. Haina noma. E bwana, leo nilikuwa na Harmonize kupitia Now You Know, and this is how we do. Wauni sio watu wazuri, si waga tunapiga loki like nobody's business. Asante kwamba tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu, natumia Jonijooo, inasomeka Jonij, alafu inakuwa na O tatu mwishoni. Asante pia kwa Highness Derick, Loki nene chafu sio poa.
Yo, what up yo, mimi ni Harmonize Konde Boy kutoka Mtwara. Siku hizo nita Garage kutoka Wasafi Classic Tanzania. Unatizama Now You Know. Thanks a lot.